Mara kadhaa amekuwa ni mtetezi mzuri sana wa klabu ya Yanga, na leo bwana kwenye mkutano wa Yanga ameweza kuwapia. Kwanza tuwape hongera, mkutano umekuwa mzuri sana bwana.
Mimi nataka kulisema kwamba kuna virus moja imeingia Yanga. Huyo mdudu aliyoingia Yanga ni mdudu mdogo sana. Yaani huyu mdudu virus iliyoingia hiki kirusi, wewe unaweza kuona simu yako una play nyimbo inakataa, kumbe kuna virus, inabidi uisafishe. Hii virus ishasafishwa. Kwa kifupi, huyu mzee Magoma kesha kuwa virus. Nataka niwaambieni wana Yanga na mnisikilizeni kwa makini. Tuangalie vitu vitatu kwanza. Kitu cha kwanza, kanuni ya kwanza ya mpira. Kanuni ya kwanza sio pesa. Kanuni ya kwanza ni furaha. Hivi kipindi mechi zinasajiliwa Simba na Yanga, si walianza na furaha kwamba tunatafuta furaha. Watu mkienda uwanjani mnatafuta furaha. Haya, Yanga kitu gani haijatupa furaha? Tuongee ukweli. Pasi tunazo, kiatu tumebeba, klabu bingwa tumeingia robo. Tumeenda tumechukua nani kipindi cha Mayele. Sio kama tumenielewa hapo, vikombe vyote tumebeba. Tumesha watu wamekamata namba 3. Sasa furaha tulionayo wana Yanga ndio kanuni ya kwanza ya mpira. Sasa Hersi kosa lake liko wapi? Tuongee ukweli. Kosa lake liko wapi? Kwa kifupi, hiki kirusi mzee Magoma ni kirusi virus inayokuja kutia doa Yanga. Imeshindwa na ilegee kwa jina la Yesu.
Ona hizi shida iko wapi? Maana hivi vitu havikuwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo kutokea maneno. Leo hii tunaenda kuianzisha msimu mwingine, natokea shida kama unahisi shida ni nini?
Shida engineer baada ya kufanya vizuri da Yanga Africa, akamchukua Chama akamleta da Yanga Africa, alafu akabeba makombe yote. Kwa hiyo kufanya mazuri kwa engineer, wale upande wa pili lazima wakasirike. Huyu mzee sio yeye. Watu tuna akili, tunajua watu, kila mtu ni mtu mzima. Wao ni Simba wamemtuma. Sasa hii ni Yanga, Yanga inasimamiwa na huyu Allah tabarakallah. Mungu ndiye anasimamia Yanga. Huyu mzee katumwa. Sasa hii virus, huyu mdudu, audhu billahi minashaitani rajim. Namuombea Mwenyezi Mungu, naomba huyu mzee aparalyze mguu, mdomo upinde kabisa, kwa kuwa ni mhujumu uchumi. Huyu mzee ni mhujumu uchumi, anaijumu Yanga, alafu anajifanya mimi yo ni Yanga. Ni Yanga. Yanga gani? Hivi ndugu mwandishi wa habari, wewe una watoto wako shule. Hiyo shule inafundisha vizuri, kila siku inafundisha vizuri. Unaweza akasema mwalimu hafai, wakati watu nafaulu. Wewe utakuwa ni virus sio virus. Utakuwa ni adui sio adui. Ina maana kwamba watu kama hao Mungu aga anawachukua mapema kama Firauni alivyochukuliwa mapema. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba huyu mtu mzee huyu umchukue kama Firauni alivyomchukua haraka, afe kabisa. Afe azikwe kabisa, awekwe msalaba juu.
Unahisi labda chuki au vitu ambavyo vinatoka unasema vimeanzia Simba vinaingia kwenye wanachama wa Yanga. Unahisi hivi vitu vimeanzia wapi? Kwa sababu kama kawaida yeye alikuwa ni mwanachama wa Yanga na ana kadi ya Yanga, mpaka anaenda kufungua mashtaka na mashtaka tumeyasikia pale aliweza kuchukuliwa hukumu kabisa. Kwa nini kumekuwa na hizi tetesi nyingi muda mrefu hazikuchukuliwa hatua?
Mimi nataka niseme hivi, katika hukumu sijasikia upande wa pili. Wamehukumu sehemu hii moja. Sijasikia yeye anasemaje? Mimi sijamshtaki injinia, nimeshtaki Yanga. Sasa ukishaongelea Yanga unamwongelea injinia, alafu anasemaje? Katiba inabidi watu watano watano wasiitwe, waitwe watu wote. Sasa watu wa Tanzania wote tunaweza tukaenda bungeni. Watu wote tukaenda bungeni. Inabidi tuteue watu mmoja mmoja twende wapi? Bungeni. Hersi ana akili. Hersi ni kiongozi ambaye ana akili za mipira. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wa makoro. Huyu mtu katumwa na Mungu. Na waambieni wana Yanga, tukija kumkosoa injinia, tukimkosoa injinia akasema mimi naiacha Yanga, wallahi wa billahi tutaumia. Huyu tumwombee mazuri, huyu injinia baki pale pale miaka 70 asitoke. Ndugu mwandishi wa habari, audhu billahi mashaitani rajimu. Mzee huyu, mzee huyu, mzee Magoma huyu. Mwenyezi Mungu naomba paralyze miguu yote asitoke, yaani asiinuke kwenye kiti. Yaani anaongelea injinia kipenzi cha watu. Ndugu mwandishi wa habari, watu tunavyotuona, tumekopa mikopo, tunakausha damu, wake zetu wanatuzingua. Kama ni mwanaume anazenguliwa, hatuna furaha, 50,000 kwenda tukanywa bia hatuna. Tumeiwekeza roho yetu Yanga, alafu injinia tunafanya mazuri. Alafu natokea mzee moja linaongea tu sui Yanga kuna nini kuna nini. Hiyo ni virus. Kila mwana Yanga anayoniona, tumuombe injinia mazuri, tuikemee hiyo virus iliyoingia da Yanga Africa na itaondoka.
Sawa, hayo yote unayozungumza ni heri kwenye timu yako, lakini tunataka tufahamu mmejipangaje kuelekea kwenye msimu huu mpya Matatizo yameanza kwenye timu yenu, mzozo umeanza. Nadhani Simba ilianza hivi hivi taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku kacha wakapata shida. Unaiona wapi Yanga baada ya msimu huu?
Hii siku ya leo inaishi leo leo. Yanga haina mzozo. Yanga nakuhakikishia na wahakikishieni wana Yanga. Aka kamzozo kalikotokea nikani sasa vimvua vidogo vinyenyesha afu vimekata. Hii inaishia hapa. Hii inaishia hapa. Naongea kama Baba Rabiat, Baba Rabiat shetani la Yanga. Hii inaishia hapa. Kuna mzozo na tarehe 8 naweka hadi. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi, atayefunga ni Chama. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Simba. Mguu wa Chama, Chama ni bora. Huu ni mguu mmoja. Huu ni mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro.
Mguu mmoja.
Sasa nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, sisi tumweke benchi nani, tumwache nani? Kuna Dube, kuna Chama, kuna Aziz Ki, Diarra. Simba akiingiza kikosi kama apigwi saba mimi waniue. Nataka niongeni ukweli. Naweka hadi hii hadi itekelezwe. William Wasimbo nanisikia. Tarehe 8 mwezi wa 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga, naomba washabiki wa Simba wachukue lile panga lile kama la Kichina, walinoe hilo panga, walinoe wa hilo panga linoe wa walinoe panga. Alafu testi wanikate kwanza kidole gumba, hiyo ni testi. Hiyo ni testi. Alafu walinoe wanivue nguo zote, wanikate pachu pachu. Nakwambia hivi, wanikate pachu pachu na William ndo anoe panga mbele ya mke wangu Mama Rabiati, wanikate pachu pachu. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani, na mpaka sasa hivi tuna amani yenye viongozi wakarimu, wametuondolea majanga ya dunia. Majanga ya dunia tunasikia nchi zingine wakisikia Baba Rabiat kakatwa pachu pachu, hilo swala wasiliingilie, waache kabisa. Kama Simba tarehe 8 atanifunga
Una uhakika kwenye
mimi, uhakika wa kumfunga Koro.
Uhakika upo.
Na waambieni ukweli, Simba mwakani anakamata namba 5.
Uhakika huo. Mwaka jana 5, mwaka huu 7.
Namba 5 anapigwa chuma hisi, Chama na hisi, Aziz Ki akifanywa sabu, Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli. Wana Yanga furahi bana, maswala yake, maswala ya nani tuachane nayo bwana, ishaisha hiyo. Ishaisha hiyo, ishaisha. Wana Yanga tunapiga dua kwa kumalizia, kwa kukuja kuombea hili hapa.
Hebu omba dua.
Wana Yanga wote.
Mzee Kagoma anauza kahawa
Baba katibu, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ukaumba viumbe vyote. Ukaumba Osama ukampa ndevu. Ukaumba ziwa kila kitu. Ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naomba huyu mzee Magoma ambao ndo virus iliyoingia Yanga. Mwenyezi Mungu naomba uifute kabisa, iteketeze kama ulivyomtekeza Firauni ukamweka kwenye maji mpaka leo. Naomba Mwenyezi Mungu injinia umpe maisha marefu, umtakase. Kama kuna mtu anamroga afwe, injinia kae pale pale Yanga, bila kumsahau mtoto Ali Kamwe ambao ndo semaji zuri dada Yanga Afrika. Mwenyezi Mungu naomba ibariki Yanga. Tuchukue kikombe cha klabu bingwa tukileta hapa, vikombe vyote vibebwe, tuvilete da Yanga Afrika. Naongeleni la mwisho. Kwa aliyoyafanya injinia, hata tumpe gari tumpe nini bado. Injinia tumpe vitu hivi. Nilikuwa naomba watu wote Tanzania, watu wote, mimi wewe mama yangu wote, tupigwe chata ya injinia kwenye uso. Ndo baraka yake. Alafu kingine, subiri bado sijamaliza. Subiri basi sijamaliza. Nilikuwa nasemaje? Au nirudie tena? Nilikuwa naomba Watanzania wote, serikali ya mlisho kwa aliyofanya injinia ni makubwa, tupigwe chata ya injinia kwenye uso. Kama inaitwaje nduli?